Kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amekabidhi bendera ya taifa kwa kikosi maalum cha mbinu na silaha SWAT kinachoelekea nchini Rwanda kushiriki mashindano ya vikundi maalum vya kupambana na ugaidi yanayotarajiwa kufanyika Januari mwaka huu. Mashindano hayo yatahusisha mapambano ya karibu, ulengaji shabaha na vikwazo, yakihusisha nchi 14 za ukanda wa mashariki mwa Afrika. Akikabidhi bendera hiyo, kamanda Mutafungwa amewataka washiriki kuzingatia nidhamu, weledi, haki na uadilifu pamoja na kujituma ili waliletee taifa ushindi.
Mashindano haya ni nafasi adhimu kwa Jeshi la Polisi Tanzania katika medani za kikanda, katika medani za kimataifa. Kule tunakwenda kufanya mashindano ambayo yatatufanya Jeshi la Polisi lionekane umahiri wake, uhodari wake, weledi wake katika kutekeleza majukumu mbalimbali ya kiutendaji kutokana na hali halisi tunayokwenda nayo hapa nchini kwetu na pengine katika mataifa mengine, kwa sababu upo wakati ambapo tunalazimika kufanya kazi kwa kushirikiana zaidi. Ninyi maafisa pamoja na askari ambao ndio mmepewa sasa kazi hii mahususi, kazi hii muhimu ndani ya Jeshi la Polisi, ambao mnakwenda kuiwakilisha nchi yetu huko, natambua kuzingatia kwamba ninyi kule jeshi zima la polisi nchini, Watanzania wote tumebaki tukiwatizama kwa namna ambavyo mtatuwakilisha huko. Hatuna wasiwasi kwa sababu afande mkuu wa jeshi na timu yake wamechagua maafisa, wamechagua vijana ambao ni mahiri kabisa, na kwa maandalizi ambayo umeyafanya, hakika sisi hatuna wasiwasi wowote, isipokuwa kama viongozi wenu hatuna budi kuwakumbusha yafuatayo. Popote mnapokuwa katika nchi ya Rwanda, hakikisha matendo yenu yote yanaliwakilisha vema Jeshi la Polisi. Tusisahau kauli mbiu yetu ambayo inatuongoza katika kufikia mafanikio mbalimbali, ambayo inatutaka kuendelea kuliwakilisha Jeshi la Polisi kwa kuzingatia weledi, kwa kuzingatia uadilifu, kwa kuzingatia haki, kwa kuzingatia nidhamu. Hayo ni mambo ya msingi ambayo hatuna budi kuyatanguliza mbele ili tuweze kufikia mafanikio ya kweli.
Kwa upande wake, mkuu wa msafara wa kikosi hicho, mrakibu msaidizi wa polisi ACP Isaac Mwakisisile amesema wamejiandaa vya kutosha na wana matumaini ya kurejea nchini na ushindi.
Timu hii ina jumla ya maofisa, wakaguzi, mkaguzi pamoja na askari 14. Mashindano ya SWAT ni mashindano ya mbinu za kimedani. Kwa hiyo yanahitaji vitu vikuu vitatu. Cha kwanza ni uhakika wa vitendo, accuracy. Cha pili ni kasi ambayo ni mwendo kasi ambayo ni speed, na pia na cha tatu ni matumizi sahihi ya muda. Kwa ujumla wake ni kwamba tunategemea kuwa na matukio ya aina kuu tatu. Ya kwanza itakuwa ni tukio tunaliita assault, ambayo ni tukio la mapambano ya uokoaji au mapambano ya kukamata wahalifu. Lakini ya pili itakuwa ni tukio la Tunaita tactical event ambayo itahusika na matumizi ya silaha, ulengaji wa shabaha na matumizi ya silaha ndani ya muda sahihi, yani matumizi sahihi na kwa muda sahihi. Na la tatu itakuwa ni kupita katika vikwazo 19 ambavyo vimekwisha kuandaliwa. Kwa hiyo askari hao watashindana nani amepita kwenye vikwazo vile kwa muda mchache bila kuvunja kanuni za mashindano. Tumefanya maandalizi hapa Mwanza. Kwanza nimshukuru mkuu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza ambaye yeye alikuwa kati ya watu waliotusimamia vizuri, waliotuwekea maeneo ya kufanya mazoezi na kutupatia baadhi ya vifaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri. Lakini pia chuo cha polisi Marini ambacho chenyewe ndio kilichowapokea askari hao kama kambi yao. Askari wamejiandaa hapa vizuri, wamefanya mazoezi yote yaliyohitajika kufanyika, mazoezi ya pumzi, mazoezi ya mwendo kasi na mazoezi vile vile ya matumizi sahihi ya silaha ambayo yanatengeneza accuracy. Jumla ya nchi 14 za ukanda unaitwa YAPCO ndizo zitakazoshiriki katika mashindano haya, ni nchi za mashariki mwa Afrika. Kwa hiyo nchi 14 zitashiriki katika mashindano haya, na Tanzania katika uwakilishi wetu tumejipanga na tumejiandaa kuwa washindi wa shindano hili.